Ya sehemu ya Tanzania iko ndani ya Tanzania. Sawa sawa, wala sina shaka nako Zanzibar. Uwanja wa Amani sina shaka nao, na imani kabisa kule tuko nyumbani, hapa nyumbani. Sawa sawa. Wana Simba wenzetu waliokuwa kule Zanzibar na wana Simba tutakaotoka hapa kwenda kule kuishangilia timu yetu, matumaini yetu kesho kutwa tunahakikisha tunakwenda kucheza na Stellenbosch. Lengo letu ni kumaliza mpira ule nusu fainali, kuimaliza pale Jumapili. Hatuna haja tena kufikiria South Africa. Tunataka tukitoka uwanja wa Amani ndani ya dakika 90 zimekwisha, sisi kocha anaanza maandalizi ya fainali.
Wakati huo unasema unatamani mechi muimalize pale uwanja wa Amani Complex siku ya Jumapili, lakini mashabiki wengi na wapenzi wengi wa mpira wamekuwa na wasiwasi na hii Simba Sports Club, maana wakimwangalia Stellenbosch. Stellenbosch ukiangalia mwanzoni alikuwa anadharaulika, lakini kwenye hatua ya robo finali mpaka anaingia nusu finali ameweza kumtoa bingwa mtetezi ambaye ni Zamalek. Zamalek ambayo ukiangalia Afrika Kusini walitoa sare, watu wakasema akienda Misri Stellenbosch atakufa, lakini pale pale uwani kwake Zamalek ameweza kufa. Hii imewatia wasiwasi. Simba inaweza kuhimili kweli vishindo vya Stellenbosch kweli?
Mimi nafikiri mwana Simba aliozaliwa jana au juzi haijui Stella, haijui historia ya Simba Sports Club. Sawa sawa. Unanitisha mimi kumtoa Zamalek? Mimi nimemtoa Zamalek mwaka 2003. Tena na watu, ana watu ndani ya Zamalek, mimi nimemtoa pale. 2003 nimemtoa Zamalek, tena ana watu. Ana namba 9 inasimama pale, ukichagua timu ya Afrika iko pale. Yeye kaitoa Zamalek na wachezaji gani? Unanitisha kumtoa Zamalek? Hilo wala mimi nilipe off hilo. Zamalek niliitoa mimi, nilimvua ubingwa pale 2003. 2003 mpaka leo miaka mingapi? Karibuni umri wa mtu huo. Sawa, nilimtoa pale. Tena Zamalek imetimia. Bingwa, yani bingwa klabu bingwa sio shirikisho. Bingwa klabu bingwa. Mimi namvua ubingwa pale. Ndani akiwa yeye bingwa klabu bingwa. Yeye ananiambia kwenda kumvua hii. Zamalek imeoza kabisa juzi. Stellenbosch nikwambie ni timu ya kawaida. Watu wanajaribu tukusikia vitu vitu vya mitaani. Sawa, hawajaifuata Stellenbosch. Stellenbosch mimi nimeangalia ile mechi ile walicheza kule walifunga Zamalek. Sawa sawa. Nilikuambia siku moja mtu unaweza ukatembea na zari. Unaweza ukaamka maskini, ukafika stili ukakuta kuna mtu alikuja kununua biashara, kadondosha begi la hela na mamilioni unaokota wewe. Ushakuwa tajiri. Ndio alichopata Stellenbosch. Stellenbosch baada ya kupata ile nafasi moja, mabeki wenyewe wazembe, mpira umepigwa kwa mtu, akaidondoshea pale ndani kwa mtu. Mabeki watatu wanakaa wanamtazama. Kwa sababu ile mpira ulipokwenda mtu alituliza. Beki baada ya kwenda kumhalasi anamchungulia tu. Yeye alichofanya akapiga pale. Sawa? Akapiga pale kwenye kevu ikaingia. Baada ya ile hakucheza tena mpira wote. Alishambuliwa yeye tu. Tunasema ile ni zali tu. Lile ni zali la mentali, yeye aje pale. Akisema swala la kumtoa Stellenbosch, kuitoa Zamalek, wala sintishe mimi. Mimi nilitoa Zamalek, Zamalek na watu. Anashika, nimemvua bingwa, yani yeye ni bingwa klabu bingwa, sio shirikisho. Sawa sawa. Alafu vile vile nimeiangalia mechi ya juzi wamecheza wao na wale Amazulu.
Amazulu.
Amazulu. Nimeiangalia dakika 90 mechi yote. Wana timu ya kawaida tu. Yaani ile timu ile Stellenbosch kwa hapa kama Namungo au kama Namungo au kama sawa, kama Namungo au kama Singida.
Kama Yanga.
Sawa sawa. Hizi timu za kawaida kawaida wala ntishi. Twende pale. Ndani ya dakika 90 aje pale dakika 90. Yeye kamtoa nani? Kamtoa nani? Mimi sina vitisho wala sitishiki na vitisho hivyo. Mimi nimeshacheza na wakubwa wenzangu na wananijua.
Lakini mzee Malinyi, wengine wanaogopa baada ya kusikia Stellenbosch hii inamilikiwa na tajiri namba 1 Afrika Kusini, tajiri ambaye amewapiga bao mpaka kina Motsepe, Johan Rupert.
Au utajiri wa kwake yeye si hautuhusu. Kwani utajiri wake kwenye mpira pale unasaidia nini? Yeye amesajili na sisi tumesajili. Twende pale tukapige mpira. Kwani hela zake anazileta pale siku ile?
Mzigo alioweka katika timu ile ni mkubwa.
Sawa, mzigo wake alioleta kwani hiyo Stellenbosch aliyoitoa Zamalek, uwekezaji wa Zamalek na Stellenbosch unafanana?
Uwekezaji wake ni mzito.
Lakini sikatoka Zamalek. Uwekezaji wa Stellenbosch na Zamalek unafanana? Sawa sawa, haufanani. Ameuza wachezaji pale wanne. Sawa, wanne watatu nafikiri. Karibuni amechukua bilioni 8 au bilioni 9. Yeye amekwenda kusajili wachezaji si watatu wale. Sawa, ingizo lake aloingiza pata bilioni 3 haifiki. Aloweka pale. Mchezaji gani mkubwa pale sema pengine anataka akatisha usajili wangu mimi. Yule Stellenbosch. Sasa watu wengi wanaongea ongea tu, waache kuongea habari za kwenye kuuza nyanya huko. Wafuatilie mipira. Wasisikie tu kikaa tu wachambuzi kwa sababu ya mapenzi yao wanapenda Yanga ili mradi kuitisha Simba tu nani Simba tutishiki. Aje pale. Nikisha tua tayari, kwa sababu tayari kishatua alfajiri.
Kisha
Ameshatua alfajiri na moja kwa moja amekwenda Zanzibar. Sawa sawa, amekwenda Zanzibar. Anakwenda kuogeshwa marashi. Marashi. Kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu. Sawa sawa. Maiti inapokwenda kuzikwa Baada ya kukafiniwa lazima inamwagiwa marashi, ndio yule anakwenda kufanyiwa kule, tunakwenda kumalizana naye.
Marashi. Lakini mzee Malinyi, wengine wanapata wasiwasi kuwa mechi hii Simba Sports Club inaenda kucheza katika uwanja wa Amani Complex. Simba Sports Club imezoeleka kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inaonekana uwanja wa Amani kama unakuwa mgeni kwake, maana kauli mbiu ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Hii haiwezi kuwa kikwazo kwenu nyinyi?
Hakuna kikwazo. Sasa itakuwa uwanja wa Amani hatoki mtu. Tunaenda kuleta historia uwanja wa Amani hatoki mtu.
Mnaenda kuubadilisha.
Uwanja wa Amani hatoki mtu. Sio hichi tu, kwa sababu yote ni ardhi ya Tanzania. Zanzibar ni Tanzania, ni ardhi ya nyumbani, mimi niko nyumbani na kwenda kucheza naye pale nyumbani. Uwanja wa Amani atakuwa hatoki mtu. Kuanzia kesho kutwa tunaweka historia uwanja wa Amani na hatoki mtu. Kwa hiyo viwanja wote vitakuwa uwanja wa Amani hatoki mtu, Benjamin Mkapa hatoki mtu.
Ubaya ubwela anapelekewa. Mnajiamini sana mashabiki wa Simba Sports Club.
Kabisa kabisa. Hii timu hapa naiamini sana. Hii timu naiamini sana kwa sababu hata ukichukua tathmini, hii timu ikifanikiwa kuchukua kombe la shirikisho, hata timu zote za kina Chama nani zilikuwa hazina maana. Hii itakuwa timu bora zaidi kwa sababu imechukua kombe. Kama hii itachukua kombe, makini tuizungumzie sana, tuitamkie sana, tuiimbe sana kwa sababu imechukua kombe.
Itakuwa bora au itakuwa ni timu yenye bahati?
Sio bahati, bora. Hapa hapa kwanza imeshakuwa bora. Sio wamefika nusu. Wale sio walikuwa wanaishia robo tu. Hii imeshafika nusu. Hii imeshafika nusu. Wanajua hakuna bahati.
Mzee Malinyi, itakuwa bora vipi wakati bado mnasema mnajenga timu?
Timu kama ya Simba. Sawa, timu kama ya Simba. Timu kama ya Simba haina bahati. Simba ni timu kubwa, imesajili.
Nyinyi hamna bahati.
Bahati zichukulie timu kama akina Azam. Akifika nafasi ndio useme bahati. Unamchukulia mtu ameshafika 74 nusu finali. Afrika mtu wa 4. Unasema leo akichukua kombe na bahati. Hana bahati, uwekezaji ule. Vitu kama hivyo. Singida Big Star akifika hapa ndio ungesema ana bahati. Au wale Stellenbosch walipofika hapa wale ni bahati. Kwa sababu ndio mara yao ya kwanza wanaingia na wanafika hapa. Sasa unaniambia mimi tayari katika Afrika, lenki ya Afrika nashika mtu wa 4. Nimeshafika nusu finali 74. Hata huyo tajiri wa Stellenbosch hajazaliwa, mimi nafika naingia nusu finali. Klabu bingwa. Hii shirikisho nimeshacheza hizi robo finali mara kadhaa. Sawa sawa. Na yeye anaweza ikawa ndio mara yake ya mwisho Stellenbosch akitoka hapa pengine asionekane tena kwenye ramani ya soka tena.
Yaani ndio mara yake ya kwanza na ya mwisho.
Inaweza kawa ya mwisho. Lakini mimi bado naendelea na nitazidi kuendelea. Sawa sawa, nikitoka hapa nataka kupiga hatua ya kulichukua kombe la klabu bingwa.
Mbona una mikwara sana mzee Malinyi?
Ndio malengo yangu Simba Sports Club. Kwa hiyo nasema haitakuwa bahati. Tunachokifanya uwekezaji wetu bora, sawa sawa, na timilifu, na ndio tunakwenda kukifanya hicho kwa malengo letu, malengo yetu. Tukichukua kombe, hatua ya kwanza imetimia, shirikisho. Hatua ya pili tunaitafuta klabu bingwa msimu ujao.
Lakini inasemekana wakati mnaenda kucheza mechi hiyo siku ya Jumapili, ukataji wa tiketi kwa nyinyi mashabiki wa Simba kwenye uwanja wa Amani Complex pale imekuwa ni hafifu kidogo. Inawezekana kwa makadirio haya uwanja usijae, maana tumezoea kuona uwanja Simba Sports Club wakijaza uwanja.
Hayo ni maneno tu ambayo kwa sababu mpaka jana nimeongea na watu wa Zanzibar. Sawa sawa, nimeongea na watu wa Zanzibar. Wananiambia tiketi zilikuwa ziko mwishoni kabisa kuisha. Na walikuwa wananiambia ukichelewa kesho basi bora usije, kaa tu kwenye uangalie. Sasa huyu anayosema ukataji hafifu nani? Ni hawa jamaa zetu upande wa pili. Wanakuwa na maneno maneno yale ya vijueni vijueni kwa sababu ya visolokunyo vyao. Huyu ni kisolokunyo anajua huyu hapa Mzalamo, huyu Mzalamo si Mluguru Mkwela anajua huyu. Hicho kisolokunyo ni kinachoongea. Visolokunyo vya huyu jamaa basi anajua. Kisolokunyo maana yake nini?
Kiro fulani kimekaa hivi.
Kisolokunyo. Unafikiri anapenda hii? Kwa sababu mimi nakwenda kumaliza historia. Nakwenda kumaliza historia. Ana historia gani? Wewe umeshasikia hapa katikati tangu nimeingia nusu anaongea tena. Anaongea baada kuvaa medali. Nimevaa medali anajua nakwenda kufuta wala yeye kuvaa medali. Alikuwa anasema mimi nimefika 93. Sawa? Nimevaa ilicho kombe hili. Sasa nakwenda kuvaa la kombe hilo anasema yeye hilo. Nakwenda kuvaa kwanza. La pili nakwenda kuchukua ndoo. Maana nikivaa nafuta historia ya kuvaa medali. Sihitaji kuvaa ilizi tu. Ilizi nilishavaa mimi 93. Miaka 40 inaniuma, shingo nzito. Shingo inauma kuvaa ilizi mpaka leo. Tangu 93. Mimi nataka sasa makwapa kwapa likaume, makwapa yakaume hivi. Umeinua ndoo ile pale ya dhahabu ile.
Na sio unaiona.
Kabisa. Kabisa. Hata huyu aliyeongea hapa mandevu si Berkane, unanitisha Berkane. Berkane mimi nimecheza naye hapa na kwenye kundi mimi nikaongoza. Ananitisha Berkane. Unanitisha yeye penye timu hajacheza nazo hizo. Simba is a giant. Unamtisha Berkane. Berkane kapigana siku ile anapigwa magoli hapa, kapigana hapa. Hakupigana Berkane hapa. Hawakufungiwa viongozi wa Berkane hapa.
Na final ilipigwa na
Nani Afrika hii ambayo anakuja kwangu mimi sitacheza naye? Mimi pengine huyu Stellenbosch ndio timu ngeni, ndio pengine kidogo angekuwa anaiongelea kwa sababu yeye mgeni.
Lakini sio hizi timu za Afrika hizi ambazo ziko kwenye renki yangu. Sio kunitisha mimi. Yeye mwenye Berkane bwana anaombea mimi nitoke. Huyo Berkane anaombea huko kama atapita.
Wewe
Ataombea mimi nitoke. Lakini akishasikia mimi nimeingia tu.
atamani kukutana na Simba Sports Club, mnyama mkali.
Akishasikia nimeingia tu anajua basi shughuli imeisha. Alafu naanza kule. Namfuata hata kama nilimfuata safari alafu tunakuja kumaliza hapa. Alafu hiyo ndio hapo hapo.
Mzee Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Kazi njema.